Sasa tumeona mama mmoja anaitwa Catherine Omanyo. Mama mmoja anaitwa Catherine Omanyo, sijui anatoka Busia. Amesema kwamba wale watu ambao wanapinga Finance Bill 2026 ni nincompoopes. Ametumia neno nincompoopes. Catherine Omanyo, nimeambiwa ati yeye ndio acting secretary general wa ODM. Catherine Omanyo anasema wale watu wanapinga Finance Bill 2026 ni nincompoopes. Huyu mama ambaye hawezi kupronounce neno constitutionalism, ule mama ambaye hawezi kupronounce jina constitutionalism, huyu mama ambaye ako na shida ya Kiingereza, hawezi ongea Kiingereza na anajiita acting secretary general wa ODM, Catherine Omanyo anaita Wakenya nincompoopes, nincompoopes. Huyu mama ambaye anangoja Ruto amsomee finance bill, hata ajui ni nini iko kwa finance bill. Kama mtu hawezi pronounce neno constitutionalism, hawezi soma finance bill, she doesn't know what is contained in there. Anangoja Ruto amsomee, Ruto ampigie simu, amwambie aende upige yes, aende kule kwa bunge, aende kushout yes, I vote yes. Ndio anaita Wakenya nincompoopes. Wale Wakenya ambao wana oppose finance bill 2026, Catherine Omanyo anawaita nincompoopes. Nincompoopes. Hata haelewi nincompoopes inamaanisha nini. Kwanza aulize mtoto wa grade 6 nincompoopes inamaanisha nini. Tena aulize mtoto wa standard 6 amfundishe pronunciation ya ni constitutionalism. Catherine Omanyo, shame on you. Wewe unaweza kutusi Wakenya. You have the audacity to insult Kenyans that they are nincompoopes. Kenyans who are opposing Finance Bill 2026 have read it and understood it. They are not like you, Catherine Omanyo, waiting Ruto to read for you. Shame on you, Catherine Omanyo, kwa kutusi Wakenya. Wewe unatusi Wakenya, unatusi Wakenya ati nincompoopes, na wewe ni mama. Wewe ni mama. Yaani unapenda Ruto sana. Unapenda Ruto sana mpaka you are ready to insult Kenyans for anything kwa kumfurahisha Ruto. You are very ready to insult Kenyans, umfurahishe tu Ruto ili uende kuchukua weekly stipend. Catherine Omanyo, wache kutusi Wakenya ati wale wana support, wale wana oppose Finance Bill 2026 unawaita nincompoopes. Unawaita nincompoopes. Ukule Busia mahali wewe ni unatoka, mahali wewe ni women rep. Kuna watu huko ambao wanaumizwa na taxes. There are people from Busia ambao wanaumizwa na taxes. Na wao unasema wale wanapinga Finance Bill 2026 ambayo inaongeza taxes unawaita nincompoopes. Na kuna watu Busia wanaumizwa na taxes. Na mimi nataka kuambia watu wa Busia, angalieni huyu mama 2027 munyoroshe, kwa sababu anatusi nyinyi nincompoopes. Anatusi sisi nincompoopes. Na huyu mama hawezi pronounce constitutionalism. Alijaribu kupronounce akashindwa, karibu ajiume ulimi. Hata kwa finance bill hajui finance bill inamaanisha nini. Sisi tumesoma tunaielewa from A to Z. Wale tumesoma tumeielewa, tunaikosoa, tunasema makosa iko hapa, makosa iko hapa, makosa iko hapa. Huyu mama anatuita ati nincompoopes. Wewe ita watoto wako nincompoopes, wacha kuita sisi nincompoopes. We know what is in Finance Bill 2026. Wewe unangoja Ruto akusomee. Unangoja Ruto akusomee. We are not like you. Hiyo Finance Bill 2026 iko na vitu ndani za kuumiza Wakenya. Kama excise duty on new phones, 25% excise duty on new phones inafaa itolewe. Simu zinafaa zikuwe zero rated. Hatutaki hata 1%, hatutaki kwa simu. Kwa sababu hii simu, Catherine Omanyo, wache nikueleze na uelewe. Catherine Omanyo, hii simu smartphone inasaidia vijana saa hii. Wale vijana ambao mmenyanyasa, hamwezi kuwatengenezea kazi, hao vijana wanatumia smartphone. Hao vijana wanatumia smartphone kufanya content creation, wanatumia smartphone kufanya online writing, wanatumia smartphone kufanya forex trading. Vijana kutoka Busia wanatumia smartphone. Na si smartphone imewekwa excise duty.
Imewekwa excise duty na hiyo ndio tunapinga. Na wewe Catherine Omanyo, very shameless, unakuja kutuita nincompoopes kwa sababu ya kupinga vitu mbaya ambazo ziko katika Finance Bill 2026. Hii Finance Bill 2026 inaweka 5%, inaweka 5% customs duty kwa mitumba. Kuna watu kutoka Busia, wewe Catherine Omanyo, ambao wanategemea nguo ya mtumba, hawaendi kufanya shopping Dubai kama wewe. Kuna watu huko Busia wanategemea nguo ya mtumba na inaongezwa customs duty 5%, 5%. Na wewe Catherine Omanyo huoni kitu kama hiyo, kwa sababu Ruto amekuambia wewe piga tu yes, usijali hata usisome, hata huwezi soma, you cannot even read. If you cannot pronounce constitutionalism, there is nothing you know in this world. There is nothing you know in this world. Na hii position ambayo una occupy ya women rep, umefanyia nini watu Busia? Unatusi watu hapa. What have you done for people? You have the audacity to insult people. Hii finance bill ina introduce vitu kadhaa ndani, ziko ndani ambazo tunajua ni vitu mbaya, zinaenda kuongeza gharama ya maisha. We know kuna vitu mbaya ndani ya hii finance bill. Alafu juzi juzi waliongeza petroli fuel waliongeza by 40 shillings. Fuel waliongeza by 40 shillings. Alafu wanapunguza na 22 cents. 22 cents. Na wanatuchukua sisi kuwa wajinga and they want us to clap for them. Ruto anafikiri anatufanyia favor kwa kupunguza fuel by 22 cents. After kuongeza na 40 shillings anapunguza na 22 cents, anatuona kama zombies. We are not zombies. You cannot increase by 40 shillings then una reduce by 22 cents and you think you are doing us a favor. Sisi hakuna kitu nataka kwa Ruto. Ruto alipata petrol, super petrol ikiwa 159, diesel ikiwa 140, mafuta taa ikiwa 114. Ruto akikula Biblia akiingia kwa uongozi, super petrol ilikuwa 159, diesel ilikuwa 140, mafuta taa ilikuwa 114. Hakuna kitu sisi tunadai Ruto. We want nothing from him. Arudishe tu mahali Uhuru aliacha, arudishe hapo. We want no favor from Ruto. We are not asking for any favor. Aturudishie tu mahali Uhuru aliacha. Huyo Uhuru mlikuwa mnasema ni mlevi, anavuta sigara, anavuta bangi. Alikuwa ametuwekea fuel at 159 na tulikuwa nalia, lakini Mkristo deputy wa Yesu ameipandisha mpaka 232. Mkristo deputy wa Yesu, the founder of church in Kenya, the founder of Christianity in Kenya, amepandisha mafuta juu, alafu anapunguza na 22 cents. We want nothing from you, Ruto. Rudisha mafuta mahali umepata. Hakuna kitu nahitaji kutoka kwako, turudishie tu mahali Uhuru aliacha, then uachane nayo. There is nothing we need from you. Hakuna kitu nahitaji kutoka kwako. We know you can do nothing. Alafu ukisharudisha mahali uliacha, uendelee na safari zako za nje. Leo nasikia uko France. Sikuwa najua Ruto ametoka Kenya. Nasikia leo ako France. Lakini news is not when Ruto is traveling out. News yenye sisi tunajua hapa Kenya, when will Ruto be visiting us next? Atatutembelea next lini? Na akiwa kule nje, ukiona Ruto ametutembelea hapa Kenya, amekuja kubadilisha nguo na kuongeza tax. Hiyo ndio kitu inakuanga imemleta, hakuna kitu ingine. Akiwa huko France atakumbuka tu kuna ka tax inafaa niongeze, akimbia kuja aongeze, achukue nguo, aende, apande ndege, anaishi kwa hewa. Asante na Mungu awabariki.